Sana. Hii hapa tena wakuu wa Misitu Entertainment. Tuko ndani ya Ben Club kuna bonge la show na MC Sudi Babu wa Loliondo. Pembeni yangu niko na Aisha Vuvuzela. Eh bana, ni aje Vuvuzela?
Poa, niambie.
Uko poa?
I'm fine.
Hebu nipe kidogo.
Ukinisema mimi ni mbaya, kibaya kina mwenyewe, mimi niacheni nijilie. Mjini nyota, we nyota huna, unalala chini, tunakujua sana. Nasema mjini nyota, wewe nyota una, ukienda kudanga, ela ya supu una.
Bana, huo ni udambu udambu wa Aisha Vuvuzela. Kama kawaida Ben Club ndo bonge la show, bonge la show ambalo linafunika Buguruni hii hapa siku ya leo. Eh bana Vuvuzela, umejiandaaje kwenye burudani ya leo?
Mimi sijawahi kujiandaa, ila najiamini na kazi yangu.
Waacha bana. Eh bana,
Ana unajua mtu anayejiandaa ambaye hajiamini. Lakini sio nilivyokuja hivi nimebana, yani sina wasiwasi, sina makeup, sina poda aina yoyote kwa sababu najiamini na kazi yangu.
Natural kama unavyomuona anakuambia no poda, no makeup. Unawaambia nini mashabiki zako kwenye hili bonge la show?
Mashabiki zangu wako wengi kwa sababu tangu sijafika nimepokea simu nyingi, message nyingi. Unajua Buguruni ukizungumzia Vingunguti, Temeke, sijui Mbagala, yani yote ni maskani yangu na wote ni watu wangu. Kwa hiyo na wengi wamekusanyika siku ya leo kuja hapa kwa ajili ya kumpa support MC Sudi, na MC Sudi ni mdogo wangu ambaye ninapokuwepo mimi na yeye pia huwa anakuja kunipa support. Kwa hiyo mimi siwezi kujali kupoteza muda wangu kuja hapa. Nitachukulia kawaida kwa sababu mbona yeye anaachaga muda wake anakuja kwangu. Kwa hiyo na mimi nimepoteza leo muda wangu, nimeacha usingizi wangu, nimeona nje kumsupport MC Sudi na nitakuwa naye mwanzo mpaka mwisho. Ila ninachowaambia tu wadau kwamba wananielewa. Burudani kubwa sana ambayo ninaweza kuifanya. Wategemee mengi mazuri.
Eh bana, Vuvuzela anakuambia burudani ndio kitu ambacho anaweza kufanya. Vuvuzela, una nyimbo nyingi sana. Ni nyimbo gani ambayo wewe binafsi inakukosha?
Sipendi kugombana.
Safi. Aisha Vuvuzela, kwa mfano mimi binafsi nakuhitaji kwenye show yangu, gharama zako zikoje?
Usichukulie kwamba Vuvuzela kaja kwa MC Sudi kwamba alivyokuja kwa Sudi na kwako nitakuja hivyo. Haiwezekani, haiwezi kuwa sawa. Sudi ana sababu nyingi sana mpaka za mimi kumfuata. Sawa. Sijamtajia gharama yoyote mimi kuja hapa. Nimekuja mimi kama mimi, kama Vuvuzela. Lakini mtu mwingine yoyote ambaye atakayenihitaji nina gharama kubwa sana. Kwa sababu nina bendi.
Ndio mimi
Kumbuka kwamba nina bendi ya Vuvuzela Classic Band. Na kuna mimi Aisha Vuvuzela, mwimbaji lakini pia ni MC.
nataka kujua gharama za bendi pia na gharama za wewe binafsi.
Bendi kukodisha kawaida tu ni milioni 1.
Wewe binafsi
Mimi binafsi kama mimi 600,000.
kama unahitaji burudani nzuri ya muziki wa taarabu, e bana, chukua hiyo kutoka kwa Aisha Vuvuzela. Vuvuzela, kuna ukaribu mkubwa sana kati yako wewe na MC Sudi Babu wa Loliondo. Hebu tuambie kitu gani kinaendelea hapo kati?
Nataka niwaambie watu ambao hawafahamu, MC Sudi, Msagasumu, Dulla Makabila, yani hao wote ni watoto wangu wa mtaani. Sawa. Inawezekana Msaga tukawa makamu yetu yanakuwa kufanana, lakini Dulla, Sudi, mimi ni wadogo zangu. Sawa, nimewalea. Si unanielewa? Na mtu kama Dulla Makabila nimemfanyia vingi sana.
Unataka kuniambia hamna chochote kinachoendelea kati yako wewe na MC Sudi?
Hakuna. Yaani ni wadogo zangu.
Ukiachilia mbali Sudi, ni msanii gani mwingine wa Singeli ambaye wewe unamkubali?
Msanii mwingine ambaye namkubali ukiachana na Sudi, Msaga na Dulla, unajua ni watoto wa Uswahilini wenzangu. Msaga ukitoka kwetu, ukivuka tu mfereji unaenda kwao kwa Msaga Sumu. Lakini Dulla Makabila ukivuka barabara uko kana Dulla Makabila. Ukienda kulia uko kana MC Sudi. Wangu mimi mtoto wa Fresh Ranger, mtoto wa Uswahilini. Msanii mwingine ambaye namkubali ni Mzee wa Bwaksi.
Kwa sasa kuna bifu za hapa na pale kwa wasanii wa Singeli, wasanii wa taarabu. Wewe binafsi ni nani kwenye tasnia yako ya taarabu ambaye humpendi hata kumuona?
Hakuna mtu ambaye sipendi kumuona, lakini mtu ambaye amenifanya mimi ni Khadija Kopa na Hadija Yusuf.
Eh bana, safi. Umepata udambu udambu kutoka kwa Aisha Vuvuzela, kama kawaida tuko pamoko ndani ya Ben Club. Hili hapa ni bonge la show na hii hapa ni wakuu wa misitu Entertainment. Tuendelee kuwa pamoja. Time so nyingi tunazama ndani kwenda kuona ni kitu gani kina happen time hii hapa. Aisha Vuvuzela, hebu waage kwanza wadau.
Mimi sikutii chumvi wala sukari, kama nyota imebuma kakoge maji ya bahari. Leo nakupa mazima, nyota yako ina zohari. Nasema mjini nyota, wewe nyota una hauna bwana, hata mabwana wa maana. Nakuona kitatanye, umeingia demani, na nyota yako yange mtaani una thamani. Wewe maliza ganga vuvuzela, mimi siwezekani. Nasema mjini nyota, wewe nyota una, ukienda kudanga ela ya supu una. Mimi naitwa Aisha Othman, Aisha Vuvuzela, malkia Uswahilini, mwenye uswahili wangu. Kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana mimi na wewe Radio Times FM 5 kamili mpaka 8 kamili za mchana ndani ya Mitikisiko. Tunakutikisa vizuri tu, lakini kuanzia siku za Jumapili na Jumapili zote kuanzia 6 kamili mpaka saa 8 mchana na kutikisa mimi hapa hosti wako Aisha Vuvuzela 6 kamili mpaka 8 za mchana. Sina neno yenye maneno yao.
Bana safi. Na bana safi, iko hivyo. Asante sana Aisha Vuvuzela. Burudani njema. Iko hivyo bana. Wakuu wa Misitu Entertainment, join na sisi, karibu.